Sidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata, motoni utaingia. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Sidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Watoto na nyumba zako wala hazitokufaa.
Katika uharamu. Fa anna yutaqabbal, vipi atakubaliwa yake? Na ushahidi wako mwingi, time mfupi, lakini kwa ufupi, mtu yote asidanganye kwamba labda atakula mali ya riba halafu atakwenda kutoa sadaka au atakwenda umra, atakwenda hija au atafanya maulidi au itapita. Haikubaliwi, haikubaliwi. Katika Abdullah ibn Mubarak, mmoja katika salafu salih, waja wema waliotangulia, anasema kwamba man tasaddaqa bil haram wa tamaa bil thawab faqad kafara bima nuzila ala Muhammad. Yule ambaye anatoa sadaka kwa mali haramu halafu ana tamaa kupata thawabu, basi amekufuru na yale ambayo ameteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, waliopita katika mashaikh zetu kama Sheikh Yusuf na mwalimu wake Sheikh Nasr Bachu alikuwa maskini sana, lakini hajawahi kusikia hata siku moja kwamba aliwahi kuchukua mali ya mtu, na mtu yeyote yule, hata kama atajificha kufanya akajifanya yeye mbele za watu mtu mwema, huku anafanya maasi makubwa makubwa kama hayo, basi lazima Allah atamfichua kabla kufa kwake. Hajawahi kusikia yeye na mwalimu wake, Allah rahim. Hivi ni vigezo vizuri vya kufuata sisi. Maradhi aliokuwa nayo makubwa sana, lakini still hajaenda kwa mganga, hajakusikia mganga wala kwa kuhani wala kutaka ruqya ambazo si sharia wala lolote lile. Akijitahidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuhangaika mahospitali hapa na India mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kamchukua leo. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amsameh katika mapungufu yake na amkubalia amali zake yeye na waliotangulia na sisi, na wale vile vile waliochanganya mali zao za haramu na halal, walidanganya sana. Kwa hiyo na mtihani alopata si mdogo, na Mtume sallam anasema, nimalizie, yubtala almar'u qadra dini, mtu anapewa mtihani kiasi dini yake, yani kiasi cha imani yake. Ashaddu nnasi balaan anbiya thumma as-salihun, wanapata mitihani mikubwa kwanza ni mitume, halafu sasa wenye wema. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala ya wao ni kigezo kwetu, na sisi tubaki hapa duniani tuwe na amali salih, amali zilizokuwa njema, tafute mali zetu kwa njia za halali, na vile vile atumiminie subira ya makasab, bila subira ya mitihani uliokuwa nayo, bila subira ya kufanya mema, bila subira ya maudhi ya watu. Subira imegawika sehemu tatu, huwezi kuingia na subira. Subira hii subira imegawika sehemu tatu. As-sabru miftahu kulli khair, Sabr ni ufunguo wa kila kheri. Ili mtu aingie peponi lazima awe na subira. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala inna Allaha ma'a as-sabirin, Allah pamoja na subiri. Naomba Allah tupe subira katika miaka michache ambayo tunaishi hapa, ambayo inakwenda time kwa haraka sana. Atupe subira ili tukifa tufe waja wema na tuwe na husna khatima. Naomba naye Allah subhanahu wa ta'ala amtupe pepo yeye na mashaikh zetu na wote katika waja wema waliotangulia. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Mashamba yako hayatakusaidia, utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa.
Nataka nisema michache ambayo nimepata
Andaa amali zako, Mola atakupokea.
Sheikh amesema kweli
Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa.
lakini naomba wale ambao wale nikiita
Kama ulifanya kheri, peponi utaingia.
sawa. Kwa hivyo taarifa ya muhtasari ya maiti wetu
Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa.
ambayo nimeileta hapa katika masheikh wawili wawakilishe masheikh wengine.
Kama ulifanya kheri, peponi utaingia.
Masheikh wa Dar es Salaam pia wako wengi hapa, na Mtwara wako wengi wengi. Sheikh naomba tuwakilishe masheikh wote wa Dar es Salaam pamoja na Pemba.
Binadamu, kumbuka ya Mola.
Tukaisha
Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho, tusiangalie ya leo.
Pana mtu anaswali, pana mtu anaswali.
Dunia ndugu yangu ninakuhusia, wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia.
Safu ya mwanzo irudi nyuma kidogo.
Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia.
Safu ya nyuma irudi nyuma kidogo.
Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu leo nakuhusia. Sidanganye na dunia ndugu yangu ninakuhusia, wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia.
Kabla ya swala shehe, tunataka hapa itatolewa hapa na khatibu.
Sidanganye na mapambo ibilisi
Kabir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu leo nakuhusia.
Ndugu zangu katika imani, tumekabiliwa na msiba mkubwa, ndugu zetu wawili hawa, Sheikh Mahmud Saleh Al-Jabir na Sheikh Khamis bin Yusuf bin Khamis. Kama tunavyoelewa, ndugu zetu hawa wamekaa katika sehemu mbalimbali na kuingiliana na watu kwa mambo mbalimbali na kheri inshallah. Yeyote ambaye anadaiwa na ndugu zetu wawili hawa, wako familia hapa kamili, ruksa wa kabili, akiweko Sheikh Salmin, umekwenda nyuma, Sheikh Salmin yuko hapa, na mtendaji mwingine wa pili katika ndugu zetu wa Sheikh Yusuf Muhammad na Mwalimu, namfahamu ndugu wa Islam. Kwa upande wa Zanzibar wako watoto wake hapa na ndugu zake, akiweko mjomba wake na mkwe wake Sheikh Ahmad Rashid huyo hapa mbele, akiweko Sheikh Sefu hapa, akiweko Sheikh Saleh, wakiweko watoto wake. Yusuf yuko wapi? Hewa huyo hapo. Na mimi natumia fursa hii kwa jinsi nilivyo na Sheikh Khamis Yusuf toka wadogo tuko pamoja katika mambo ya khairati mpaka dakika hii tunamsindikiza leo ndugu yetu katika safari hii nzito. Allah afanye wepesi inshallah. Naitwa Saidi maarufu Saidi Gwiji. Mnaweza mkanikabili mkaniambia mtu athibitishe tu kwamba alikuwa anadaiwa na marehemu, tutaweza kulikabili deni hilo hapo. Na wale ambao walikuwa wakidaiwa na marehemu basi watajitokeza wenyewe wakipenda kurahisisha hesabu yao inshallah. La pili ni kwamba ni binadamu hawa, pamoja na kuwa Sheikh Ahmed amezungumza hapa, tunavyomjua sisi Sheikh Hamisi kutoka udogo wetu mpaka leo hii, wallahi mimi silijui jambo ovu alilolifanya Sheikh Hamisi, wallahi na hapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu silijui, lakini kama binadamu huwezi kuchukua 100%. Kwa hivyo kama yuko mtu ameudhiwa na Sheikh Hamisi kwa niaba ya familia, na kama yuko mtu kaudhiwa na Sheikh Mahamud kwa niaba ya familia, tunaomba wote jamani tuwasamehe maiti zetu na lile deni tumelibeba sisi katika mabega yetu. Nafikiri tuelewane inshallah. Tunakwenda kuzika inshallah katika makaburi ya Kisutu inshallah.
Kuna jambo jingine tunahitaji msaada wetu hususan kwa ndugu zetu hapa Dar es Salaam. Nimepewa taarifa punde hapa. Kuna ndugu zetu wengi wamekuja kutoka Zanzibar, wa kike na wa kiume, hususan wa kike, na walitiania kurudi leo, lakini sasa tukimaliza shughuli hizi hakuna tena boti ya kurudia kule Zanzibar. Kama kutakuwa na uwezekano kupata msaada hata msikitini kuwastiri ndugu zetu mpaka kesho asubuhi wakarudi, tunahitaji msaada huo kwa ndugu zetu hapa Dar es Salaam kwa namna yote kabisa, kuweza kupata pahala kuwastiri ndugu zetu wa kike na wale wa kiume ambao kidogo hali zao hawezi kukaa kujitegemea inshallah. Wabillahi tawfiki. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Pakikosekana sehemu msikiti wa Mtambani mimi nipo na wakaribisha msikiti wa Mtambani.
Allahu akbar.
Sheikh Saidi anatangazwa Amina atakusema.
Jazakallahu khair. Naam. Bismillah tafadhali.
Watalala Ilala.
Kwa nani?
Wewe tayari Ilala kwa Sheikh Faridi, kwa ndugu yake Sheikh Faridi.
Kwa hivyo tuambie kwa mfuate Sheikh Faridi.
Naam.
Maana wetu siwajua watu wangapi.
Tujue kwa sababu si wageni.
Eh, wallah. Nasikia wako hapo wenyewe, ni wageni hani. Kwa hivyo wale wote ambao watakuwa wana mtihani huo pa kupumzika pale kesho asubuhi.
Kwa ndugu yake Sheikh Faridi watalala.
Sheikh Faridi, Sheikh wetu yuko hapa, Wazanzibari wengi mnamfahamu. Kwa hivyo mtamuona, mtaorganize wa kike na wa kiume, mtamfuata Sheikh Faridi kwa malazi mpaka kesho asubuhi inshallah. Jazakumullahu khair sana. Asante. Mtapata nafasi ya kukaa pale wapi mimi? Naam.
Zaidi. Baada ya maziko warudi hapa ndo waenda hiyo.
Beki, usiondoke, usiondoke. Tafadhali kaa. Kaa
Baada ya wanaume warudi hapa. Sheikh Zaidi.
Naam.
Watu warudi hapa. Alafu Sheikh Faridi wataongoza nyinyi.
Haya, wale ambao tumewatangazia kupata makazi mpaka kesho insha Allah, baada ya maziko, na wanawake mko juu mnatusikia huko. Baada ya maziko inshallah mbakie hapa hapa Masjid Maamur, tutaorganize hilo kwa urahisi ili kuweza kupata kwenda huko kupumzika inshallah. Wabillahi tawfik. Asante.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جئنا شفعاء فشفعنا فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعذبهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك غني عن تعذيبنا فارحمهما رحمة تعم بعبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. واختم لنا بخاتمة السعادة والرضا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Warahmatullahi wabarakatuh. Hao wote ndugu zetu katika imani, katika maiti hizi mbili, lakini kwa sababu kuna watu wamekuja kususia kutoka sehemu mbalimbali, kwa wale wanaume ni kwamba maiti iliyohifadhiwa katika mkeka rangi nyekundu ndiyo Sheikh Hamis bin Yusuf bin Khamis, na maiti iliyohifadhiwa katika mkeka wa rangi ya kijani ni wa ndugu yetu Mahmud, Sheikh Mahmud Al-Jabiri. Kwa hivyo wale ambao wataona hizi mikeka miwili ni alama, watakapokwenda popote ni sawa sawa, lakini kama nilivyosema kuna watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali barabara. Kwa hivyo Sheikh Hamis maiti yake rangi yake ni mkeka wake mwekundu, na Sheikh Mahmud ni rangi ya kijani. Na nazungumza, napenda kuzungumza kitu kimoja muhimu sana. Tumetoka sisi Zanzibar na sehemu nyingine mbalimbali kwa ajili ya maiti ya Sheikh Hamis pamoja na ndugu yetu huyu vile vile, kwa kufuata utaratibu na mafundisho na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba anapokufa Muislamu azikwe pale pale. Na bahati nzuri Sheikh Hamis ni mtu wa sunna, tunamuelewa hivyo, tumeelewa hivyo na tutaendelea kuimarisha hivyo popote pale tulipokuwa tuna fursa napo. Ameweka wasia kwamba atakapokufa azikwe pale pale, na ndio maana tukatoka sisi Zanzibar tukaja hapa kuja kumsikia ndugu yetu. Tunaomba, hatutaki kuona bidaa yote inafanywa. Ukweli ndio kabisa. Kwa hivyo zile dhukrullah, mtume amefika, mtume anaondoka, mpokeni mtume, hatutaki kusikia. Tutaichukua maiti kimya kimya kama alivyoamsha mtume. Maiti hii tuna zote mbili hizi nimeambiwa toka mwanzo hapa kuwa ndio utaratibu ulivyo. Kwa hivyo tunaomba tuheshimu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna muhali. Tuko pamoja inshallah. Jazakumullah.
Sidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata, motoni utaingia. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Sidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Watoto na nyumba zako wala hazitokufaa, magari mashamba yako hayatakusaidia. Utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa. Andaa amali zako, Mola atakupokea. Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia. Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia. Binadamu, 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 kumbuka ya Mola. Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho, tusiangalie leo. Dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Sidanganye.
Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia.
Sawa. Ingia. Ala habibi. Nataka kuzuia gari huku utatoka vipi wapi kama sikuzuia gari mimi mbona? Hebu niambie nani huyo? Nani yuko hapa nani? Sale yuko hapa. Haya. Subiri muangalie mimi sasa. Njoo, njoo gari sawa. Njoo lete.
Angamia, sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia. Pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata, motoni utaingia. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Sidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia. Watoto na nyumba zako wala hazitokufaa, magari mashamba yako hayatakusaidia. Utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa. Andaa amali zako, Mola atakupokea. Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia. Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia. Binadamu, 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 kumbuka ya Mola. Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho, tusiangalie leo. Dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia, wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia. Sidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia.
Ndugu yangu inshallah. Alhamdulillah, nimefurahi kukuona inshallah.
Ngazi toka wengine walikuwa ingia vipi?
Huku.
Hiyo ngazi toka.
Ngoja teremka kabisa. Teremka hapa chini. Teremka kwanza.
Sheikh, amepita. Sheikh, tunaweza kupita bila ngazi?
Alafu baadaye
Akanyagie huyo.
Wacha ututue kwanza.
Huo ubao umewekwa kwa ajili ya katika kwa kipande pata katika. Toeni hivyo vitoeni kwanza, vitoeni hivyo.
Ukipanda hii desturi hapa.
Kwa visapoti vitoeni.
Nyanyua vijiti hivyo, nyanyua Nyanyua vijiti.
Vijiti.
Weka vizuri
Sasa nyie mnapopanda huko kanyageni huo ubao.
Sasa
Au wameingia kwenye ndani.
Mwisho.
Yalla yalla bismillah.
Usianguke. Tunaona vipi tunashusha
Naomba shuka.